Tuende moja kwa moja kwenye swala zima la wito.
Okay.
Mara nyingi hili ni neno ambalo linatamkwa tu kawaida na watu wanalitamka na limezoeleka, lakini hebu tujue wito hasa ni nini?
Okay.
Yeah.
Unapozungumza neno wito, unazungumza uteule maalum ambao anapatiwa mtu na Mungu kwa ajili ya kusudi lililoko ndani ya Mungu mwenyewe. Ni uteule maalum anapatiwa mtu na Mungu. Ni kama vile unavyosikia waziri ameteuliwa na rais. Kwa hiyo rais anapokuwa anafanya ule uteuzi wa waziri, yule waziri anakuwa na wito ndani ya ule waziri wake aliyoitiwa na rais. Rais anamuita, anamuapisha ili akashughulike na wanawake na watoto, ili akashughulike na kitu fulani. Kwa hiyo unapozungumzia wito, si swala la mtu binafsi kujiteua au kujichagua. Wito si kipaji ulichozaliwa nacho. Wito sio profession ulioenda kuisomea. Wito ni chaguzi ya Mungu anapokutaka wewe